Hujambo na karibu. Natumaini u buheri wa afya popote ulipo nchini, ukizidi kumshukuru Mola kwa kukupa chanzo cha kuishi. Mwanasheria mkuu wa Kenya Justin Muturi amesema serikali inaheshimu maamuzi yaliyotolewa jana katika kesi mbili tofauti ambazo zimeonekana kama pigo kwa mipango ya serikali. Uamuzi wa kwanza ulihusu kodi ya nyumba, ambapo mahakama ya rufaa imeizuia serikali kuendelea kukusanya kodi hiyo ya asilimia 1.5 kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi hadi rufaa iliyowasilishwa kortini isikilizwe na kuamuliwa. Serikali iliitaka mahakama ya rufaa kufutilia mbali uamuzi wa mahakama kuu uliopata kodi hiyo kuwa kinyume cha sheria, kwani ililenga sehemu ya wananchi. Majaji hata walisema maslahi ya umma yaliegemea kukataa kuipa serikali ombi lake la kuendelea kutoza kodi hiyo. Muturi sasa anasema serikali itaendelea na rufaa yake ili kutetea kuendelea kutoza kodi hiyo kwa lengo la kufanikisha mradi wake wa nyumba za gharama nafuu. Tayari shirikisho la waajiri nchini Kenya FKE limewataka wanachama wake kutokata kodi hiyo ya nyumba kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi wao, ila tu iwapo mahakama ya rufaa itakavyoagiza vinginevyo katika uamuzi wake ujao. Akizungumza na BBC Swahili, Muturi aliongeza kuwa serikali ina haki ya kutumia mbinu zote ya mahakama na bunge kuhakikisha kuwa sera zake zinaridhisha matakwa ya kisheria na itafanya hivyo kuhusiana na utawala unaozingira kodi ya nyumba. Kuhusiana na kesi ya pili ambapo mahakama kuu imesema ni kinyume cha sheria kwa serikali kuwatuma maafisa wa polisi nchini Haiti ili kukabiliana na magenge ya uhalifu, Muturi amesema serikali imewasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo na pia itatumia bunge kurekebisha sheria zitakazowezesha kutumwa kwa polisi wa Kenya nchini Haiti. Ameongeza kuwa serikali itaheshimu maamuzi ya mahakama ikiendelea kutumia mbinu nyingine kufanikisha mipango yake. Endelea kutufuata katika Legend News kwa taarifa. Wako